Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha makala za kilimo na ufugaji. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nikukaribishe sana, na leo nimeweza kupata fursa pekee ya kuweza kutembelea hapa katika maeneo haya ya kijiji cha Lukenge hapa Turiani, ambapo hasa tutajikita na ufugaji wa samaki, na nitakuwa naye Mama Albina James ambaye yeye ni mfugaji wa samaki katika maeneo haya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kipindi chetu kitakuwa kimegawanyika katika sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza ambapo ndio hii hapa katika awamu ya kwanza leo tutazojikita zaidi katika maandalizi ya ufugaji wa samaki. Kwa wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unapenda kujikita na ufugaji wa samaki, kwa hiyo utaanza kufahamu hasa ni maandalizi gani ambayo unapaswa kuyafanya katika hatua za awali. Karibu sana Mama Albina James.
Asante.
Karibu sana katika kipindi hiki cha makala za kilimo.
Asante.
Naona hapa kuna mabwawa ya kutosha ambapo mnafuga samaki. Mimi naweza nikaita kilimo cha samaki hiki au ufugaji wa samaki.
Ndio.
Na kwa sasa basi ningeomba moja kwa moja tujikite katika maandalizi. Katika kilimo kunakuwa na maandalizi ya shamba, na bila shaka pia vivyo hivyo katika huku ufugaji wa samaki utakuwa na maandalizi.
Ndio.
Lazima ufanye maandalizi ili uweze kupata samaki, uvune samaki wengi na walio bora pia kwa afya ya binadamu. Hebu tuanze na maandalizi ya awali. Mtu anapotamani kuweza kufuga wa samaki, ni maandalizi gani ambayo anapaswa kuyafanya? Karibu sana Mama Albina James.
Asante. Kwa jina naitwa Albina James Mdogo, ni mfugaji wa samaki katika eneo hili la kijiji cha Lukenge, kata ya Mtibwa, Turiani.
Ndio.
Kwanza kabisa, unapohitaji kufuga samaki, uwe na eneo linalofaa kwa ajili ya ufugaji wa samaki ambalo ile
Unaposema eneo hasa labda la ukubwa kiasi gani?
Okay. Eneo ni kulingana na lengo lako, unahitaji kufuga kwa kiasi gani. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa na robo eka, nusu eka, hata eka 100 kulingana na unavyohitaji na mahitaji yako binafsi.
Na mahitaji yako binafsi.
Lakini pia unaweza ukafuga hata kidogo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na yenyewe pia inaruhusiwa. Unaweza ukafanya hivyo. Lakini kitu cha kwanza uwe na uhakika wa maji, sababu maji ndiyo nyumba ya, au niseme kama unafuga kuku uwe na banda. Kwa hiyo maji ndiyo banda la nini? La samaki. Kwa hiyo uwe na maji yenye uhakika, lakini maji ambayo ni salama. Sio yale maji ya bombani yale yaliyotritiwa na chlorine. Kwa hiyo yale yana asili samaki. Kwa hiyo ukisha kuwa na eneo la ufugaji kama hapa sisi tumefuga kutumia maji ya asili eneo hili.
Ndio.
Kwa hiyo tumechimba bwawa ambao ni ya asili. Maana kuna aina ya mabwawa. Kuna mabwawa ya asili ya kuchimba bila kujengea, lakini kuna mabwawa ambayo unachimba, unajengea simenti, lakini kuna mabwawa ambayo unachimba lakini unaweka nailoni za plastiki na pond line.
Sawa.
Kwa hiyo yote hayo ni aina ya mabwawa. Kwa hiyo kama eneo lako ni linafaa, kama sisi hapa alipotezi maji ili eneo. Kwa hiyo unaweza ukachimba tu kaacha hivyo hivyo maji hayapotei. Kwa hiyo yanatoka pale unapotaka wewe kuyatoa.
Kuyatoa.
Lakini kuna mabwawa mengine ambayo ni ya kujengea ambayo unaingiza maji pia unatoa. Kama eneo lako ni udongo ambao unapoteza maji.
Ndio.
Lakini pia kuna ambao unapoteza maji, unaona badala ya kujengea bora ninunue plastiki ya nylon. Kwa hiyo unachimba bwawa alafu unaweka plastiki kuzuia maji yasipotee.
Loni.
Baada ya hapo uwe na uhakika wa mbegu, vifaranga.
Vifaranga. Sasa kabla tujakwenda kwenye vifaranga, jambo la kwanza ulisema kwamba lazima uwe na eneo, alafu pia hilo eneo liwe na maji ya kutosha.
Ndio.
Na ukaniambia kwamba maji yenye chlorine hayahitajiki. Haya maji yenye chlorine yana asili vipi samaki na kwa nini hayahitajiki?
Ile chlorine inasababisha, inaleta madhara kwenye samaki.
Samaki,
Ukiweka samaki wanakufa. Hawezi kusurvive.
Kwa ni sumu ile.
Ni sumu kwa samaki. Kwa hiyo inatakiwa maji ambayo hayana hiyo dawa.
Kwa hiyo mfugaji anaweza akajua tu na amechimba bwawa lake akachukua maji yale ya kisima.
Ndio. Anachimba maji ya kisima na inabidi achimbe kisima labda na siwe na chumvi nyingi sana, iwe na chumvi ya wastani.
Ndio. Na kwenye udongo ni aina gani ya udongo ambao mnaupendekeza zaidi? Maana wewe pia ni mzoefu katika swala hili la ufugaji. Nazungumza na mfugaji mwenyewe wa samaki.
Ndio.
Katika udongo mnapendekeza kwamba uwe udongo wa aina gani hasa?
Ndio.
Udongo unatakiwa udongo wa mfinyanzi ambao haupotezi maji.
Ndio, ndio.
Uwe rahisi unatuamisha maji. Kwa sababu maji yasipopatikana pia ni changamoto. Unaweka maji kama yakipotea kesho unakuta hamna kitu, samaki unakuta wamekufa.
Wamekufa.
Kwa hiyo inatakiwa udongo uwe wa mfinyanzi unaotuamisha maji. Basi twende kwenye uchimbaji wa mabwawa.
Wa mabwawa.
Ndio.
Nilikurudisha nyuma hapo awali, ulikuwa umeanza kwenye vifaranga.
Ndio. Ndio.
Au tuanze kwanza kwenye uchimbaji wa mabwawa afu tutakuja kwenye vifaranga.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo ukishachimba bwawa lako unavyohitaji wewe, kama ni kwa ajili ya biashara inabidi angalau uwe na bwawa lenye ukubwa wa 10 kwa 20, mita 10 kwa mita 20, ndio.
Ndio, ndio. Ndio.
Na bwawa urefu shuka chini iwe mita 1, lakini inapendekeza bwawa liwe kama slope hivi. Kwa hiyo mita 1 mpaka sentimita 80 upande wa pili.
Ndio.
Ndio. Maana inasaidia kwamba wakati kuna jua kali samaki anaenda, kama kuna joto kali anaenda kwenye kina kirefu. Wakati kama kuna baridi anakuja kwenye kina, anakuja juu kidogo kwa ajili ya kupata joto.
Ndio.
Yeah.
Na uchimbaji huu wa mabwawa mnatumia njia gani hasa? Je, mimi hata binafsi kwa mfano nataka kufuga samaki na nipo katika maandalizi haya, naweza tu nikachukua jembe langu na sululu nikachimba, au kuna utaalamu zaidi wa kuchimba haya mabwawa?
Sawa. Uchimbaji unategemeana na wewe kipato chako.
Hapo nilikuwa napahitaji kwamba kipato. Mwingine anaweza kawa anaogopa kwamba sasa nachimbaje haya mabwawa.
Kipato chako. Yeah. Kwa hiyo utachimba kulingana na uwezo wako.
Ndio.
Una uwezo wa kuchimba na chepe na suluhu, ukachimba tu bwawa dogo kidogo kidogo, ukawa unaongeza kidogo kidogo kama unahitaji kupanua. Lakini kwa uchimbaji wa sisi kama eneo hili tumechimba kwa kutumia excavator. Kwa sababu ukiangalia mabwawa ni mengi na kule nyuma kuna mabwawa.
Ni mengi.
Kwa hiyo tumechimba kwa kutumia excavator.
Na umeeleza hapo awali ule kwamba unatakiwa upana wa kiasi gani. Je, vipi kwenda chini kina kinatakiwa kiweje kiasi gani?
Kina inatakiwa mita 1 hadi sentimita 80.
80.
Ndio.
Hiyo ni kwa wale ambao wanaweka yale malailoni.
Na nylon ndio. Mabwawa yoyote. Lakini kwa haya makubwa hata ukitanua zaidi sio mbaya. Ndio.
Sawa, haina ubaya wowote.
Haina ubaya.
Ni kulingana kama ulivyosema kwamba na mahitaji yako kwamba yakoje.
Na mahitaji yako.
Hebu ulikuwa bado endeleza kueleza kitu pale kwenye uchimbaji wa mabwawa. Endelea.
Ndio. Kwa hiyo ukishachimba bwawa lako unaweza unalitreat, unaweza kuweka chokaa kwa ajili ya kuua wadudu waharibifu katika eneo lile la bwawa. Kwa hiyo baada ya kuweka chokaa unaiacha hata baada ya wiki moja unaweka maji. Ukishaweka maji inatakiwa maji yale uyarutubishe.
Ndio.
Kwa hiyo tunarutubisha, sisi tunarutubisha kwa kutumia mbolea mbichi ya mavi ya ng'ombe.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tunaweka kwenye maroba yale maji kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo kwa ajili ya kutengeneza chakula cha asili. Kwa hiyo samaki na wenyewe wanahitaji kupata chakula cha asili. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya wiki 2 ndio unakuwa umeshaandaa vifaranga vyako. Kwa hiyo ndio unavipandikiza vile vifaranga ndani ya bwawa, idadi ya kulingana na idadi ya idadi.
Na idadi yako, maana kwenye vifaranga nilikuwa natamani sana hapo kwenye wewe tupazungumzie kwa kina zaidi.
Sawa.
Hebu tumalizie sasa pale kwenye haya mabwawa. Na umesema kwamba yawezekana mnapendekeza zaidi yale maji ya asili ya kisima au kwenye chemchemi zile.
Ndio.
Je, huwa kuna kipindi ambapo haya maji yanapaswa kubadilishwa au miaka nenda miaka rudi yanakuwa ni hayo hayo tu?
Hapana. Maji yatakiwa yabadilishwe kulingana na wingi wa samaki ulioweka, lakini pia kuna namna tunapima maji kuona hapa sasa yamechafuka. Kwa hiyo yakichafuka inabidi uyatoe uweke mengine. Kwa hiyo natakiwa, ndio maana nasema kwamba ili uwe ufuge samaki natakiwa uwe na uhakika wa maji. Sababu maji lazima ubadilishe mara kwa mara, sababu maji yanatakiwa yawe na oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo kuna wakati ile oksijeni inapotea kwenye maji, maji yanachafuka. Kwa hiyo inabidi uyatoe uweke mengine ili samaki wako waweze kukua kwa haraka.
Sawa, kuna baadhi ya maeneo mengine ya udongo wake, kuna mtu anatamani kujikita zaidi katika ufugaji wa samaki, lakini kunakuwa na ule udongo wake unakuwa na kitu kinaitwa magadi chumvi. Unakuwa na udongo fulani hivi ambapo hata wale wapandaji wa mpunga wanakuwa wanaogopa maeneo hayo zaidi kwa sababu ya hayo magadi chumvi. Je, mtu ambaye yupo katika maeneo haya anaruhusiwa kuchimba hili bwawa au inakuwaje?
Anaruhusiwa kuchimba kama chumvi sio nyingi. Mfano kama hata hapa ukiangalia pale kuna mashamba ya miwa na huku mashamba mengine yamegoma kwa sababu ya chumvi. Ya hapa kuna chumvi fulani ambayo sio rafiki sana kwa mazao. Lakini kwa samaki tunaona samaki wanakuwa vizuri sana. Kwa sababu hata maeneo ya huko nje kote kumejaa samaki wengine tu, tofauti na tunaofuga sisi.
Wengi.
Kwa hiyo ile eneo linaonekana ni rafiki kwa ufugaji wa samaki.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo hatujaona kama anasiliwa na hiyo magadi chumvi. Hata ya maji ukionja unakuwa na chumvi chumvi fulani, lakini tunaona samaki kwa eneo hili wanakuwa haraka sana kuliko sehemu nyingine. Kwa sababu kabla hatujaja hapa kuna sehemu nyingine tulikuwa tunafuga. Kwa hiyo tunaona muda tunaofuga tulikuwa tukitumia kule na huku kidogo, huku muda unapungua kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya miezi 7, miezi 6 unapata samaki mzuri kabisa, mkubwa kwa saizi inayotakiwa.
Nashukuru sana Mama Albina, mfugaji wa samaki. Sasa tunazungumzia maandalizi, bado hatujakwenda kule kwenye ambapo kile kipindi cha pili tutazungumzia jinsi ya ufugaji huu. Lakini katika maandalizi ni vyema hata pia mtoto anapokuwa anazaliwa lazima kuna vitu vya msingi kwamba chakula kipo cha kutosha na vitu kama hivyo. Sasa je, mfugaji anatakiwa azingatie vitu gani hasa kwenye chakula? Je, anapaswa anapokuwa akifanya maandalizi ajiulize kwamba je, nina uwezo wa kupata pia chakula cha kutosha cha kuwalisha au samaki? Hapo unazungumzaje?
Ndiyo.
Karibu sana mfugaji.
Asante. Katika ufugaji wa samaki changamoto kubwa ni chakula.
Chakula pia, eh?
Ya, upatikanaji wa chakula ni mgumu sana kwa nchi yetu, sababu bado viwanda vya utengenezaji wa chakula cha samaki bado hamna. Kwa hiyo tunategemea chakula cha kutoka nchi za nje.
Nchi za nje.
Ndio, ambapo unakuta mpaka kifike hapa kodi na nini, kuona tunapata chakula kwa gharama kubwa sana. Na chakula cha samaki hicho cha viwandani ndio kinafanya vizuri sana kuliko cha kutengeneza sisi wenyewe. Ndio, sababu ile tukitengeneza wenyewe unakuta kuna chakula kinapotea tu, unakuwa uelewi umelisha size gani, kwa sababu chakula kitakuwa kielee.
Ndio.
Kwa hiyo kikiwa kinaelea, wewe unaona hapa samaki wanakula, wameshiba, chakula kimetosha, lakini ukiweka kuna chakula kinazama, kwa unaweza kulisha chakula kingi, kumbe kinaenda kuchafua maji, sababu chakula kiwa kingi pia kinachafua yale maji.
Maji.
Ndio.
Kwa hiyo chakula cha samaki huwa mnanunua ni maalum ambavyo vinatoka nje ya nchi mnanunua.
Ndio. Ndio tunanunua. Ndio tunanunua, ni gharama, kilo moja inafika mpaka 5,000 kwa kilo moja, hasa kwa chakula cha vifaranga.
Kwa kilo moja.
Kwa hiyo kuna chakula inaitwa starter. Kwa hiyo ile starter mpaka kwa mamake tunailisha kuanzia 0 mpaka kufika miezi 2 wanakuwa wanakula starter.
Starter hiyo.
Ndio. Kwa hiyo chakula kinapatikana kwa gharama kubwa. Mfuko mmoja wa kilo 10 tunanunua kwa shilingi 52,000. Kwa hiyo mpaka kifike hapa unakuta kwa 60,000 mfuko mmoja. Ndio. Lakini kadri wanavyokuwa chakula kinapungua kidogo, sababu unakuta ipo mifuko ya kilo 25 ambayo unakuta unanunua kwa shilingi 90,000 na kitu, 98, 96.
Ndio.
Kwa mpaka kifike hapa unakuta umetumia kwenye 102,000 kwa kila mfuko mmoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unalisha kulingana na uwezo wako na kulingana na samaki, idadi ya samaki ulionayo. Ndio. Lakini sisi kwa sababu ya kupunguza gharama, angalau miezi 3 uwalishe chakula cha dukani. Baada ya hapo sasa unaweza ukachanganya chakula chako binafsi. Ukawa unawachanganyia, kuna vitu unachanganya tu kama tunavyochanganya chakula cha kuku. Kwa hiyo hata samaki ukiwachanganyia bado wana uwezo wa kupata chakula.
Sasa nyinyi ni wafugaji wazoefu. Je, kuna mpango wote, mkakati au tafiti zote ambazo mshawahi kuzifanya kwa kushirikiana na wataalamu kwamba kubuni chakula hichi ambacho pia mnakitumia, hichi mnakinunua kule nchi ya nje ambacho ni gharama zaidi, ambacho mnaweza mkakitumia hapa nchini kwetu Tanzania kikatengenezwa kwa uzuri zaidi? Sasa shikilia hapo kwanza, tunakwenda mapumziko afu tutarejea tena utalieleza hilo.
Asante.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hiki ni kipindi cha makala za kilimo na ufugaji, na kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tena utaendelea kupata mambo mbalimbali mengi sana kuhusiana na maandalizi hasa kabla ya kuanza ufugaji huu wa samaki au kilimo hiki cha samaki. Endelea kubaki nasi.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi chetu hiki cha makala za kilimo na ufugaji, na mimi ni Fanuel Tanda, lakini nipo na Mama Albina James kama unafungulia runinga yako kwa hivi sasa. Na Mama Albina James, ulikuwa unatueleza kabla ya kwenda mapumziko kwamba je, kuna tafiti zozote ambazo zimefanyika na wataalam pamoja na kushirikiana na nyinyi wafugaji wazoefu kuhusiana na kupata chakula ambacho kimetengenezwa hapa hapa nchini kwetu cha samaki ili kuweza kupunguza hizi gharama? Karibu sana tueleze.
Asante. Kwa hapa Tanzania bado ufugaji wa samaki upo chini. Sio kama nchi zetu jirani kama Uganda, Zambia, wenzetu na Wakenya. Wenzetu tayari wameshafanya tafiti, wana chakula chao wanatengeneza.
Utafiti wa
Lakini kwetu sisi hapa labda ni mtu binafsi. Wapo ambao wanatengeneza, lakini na wenyewe kutokana na material ya upatikanaji wa material bado kinapatikana kwa bei kubwa.
Kwa kubwa.
Bado bei ni kubwa sababu ya upatikanaji, sababu soya unakuta zipatikani hapa mpaka wafuate nchi ya jirani Zambia. Kwa hiyo kuna material mfano dagaa na nini zinapatikana, lakini kwa msimu. Kuna kipindi vinapatikana, kuna msimu havipatikani. Kwa hiyo inasababisha kwamba hata viwanda wa mtu binafsi akijitolea kwamba nitengeneze, unakuta anayumba kutokana na upatikanaji wa material. Lakini pili unakuta namaanisha malighafi. Namaanisha malighafi. Kwa hiyo pili, hata akipata kutokana na malighafi zinapatikana kwa gharama kubwa, bado na bei ya chakula inakuwa bado iko kubwa.
Kubwa.
Bado ipo kubwa.
Umesema ya kwamba mwanzoni unapoanza kufuga samaki wale vifaranga unawapa starter, ambapo ni lazima hiki chakula ununue cha dukani ambacho kinatoka nje.
Ndio.
Baada ya hapo unaanza kuwazoesha vyakula vyetu hivi ambavyo tunatengeneza hapa nchini kwetu. Je, unaweza ukatupatia picha kwamba hivyo vyakula mnachanganya nini na nini hasa hivi ambavyo vinatengenezwa hapa nchini kwetu?
Okay. Sisi hapa tunavyotengeneza sisi kama wenyewe wafugaji, maana wakiwa mfugaji wakati mwingine ujiongeze.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweka pumba ya mpunga, pumba ya mahindi kidogo, tunachanganya dagaa au uduvi, soya,
Ndio.
tunaweka na unga wa muhogo kidogo, lakini pia tunaweka na madini, kwa sababu madini kwa ili waweze kusaidia protein iweze kuingia kwenye mwili. Kwa hiyo tuna madini au vitamin. Kwa hiyo tunachanganya kwa pamoja. Kwa hiyo kuna namna kwamba unaweza ukatengeneza ukavitengeneza mwenyewe ili viweze kushikamana, lakini pia unaweza ukasaga, ukavichanganya, ukarushia kama poda.
Naam, naam, kama poda. Kwa hiyo vinasagwa vyote vinakuwa unga unga.
Unasaga pamoja na uvichanganya vinakuwa unga unga. Kwa hiyo ndo tunawalisha.
Aha.
Ndio.
Sawa. Sasa tumetoka upande wa chakula, maana ni miongoni mwa vitu ambavyo mpendwa huyu mfugaji anapaswa kufanya maandalizi kwavyo. Tujikite katika vifaranga.
Ndio.
Kwenye vifaranga hivi tumeshaandaa mabwawa yetu, tumeshapata maji ya kutosha, tuna uhakika wa chakula sasa. Sasa twende kwenye maandalizi ya vifaranga hivi. Karibu sana.
Asante. Kwa kama unalenga kufuga kwa mabwawa mengi, ni vyema uwe na ujue namna kuzalisha vifaranga vyako, sababu gharama ya vifaranga ni kubwa.
Ndio, ndio.
Tunanunua kwa kifaranga kimoja 150 mpaka 300. Kwa hiyo kama unahitaji vifaranga labda 100,000, unaona kwamba unaweza ukakata tamaa sababu hela nyingi itaingia kwenye nini?
Kwenye vifaranga.
Kwenye vifaranga. Kwa hiyo upate vifaranga vizuri, kwanza uwe na wazazi wazuri. Kwa hiyo unaweza kununua mbegu nzuri ya wazazi. Kwa hiyo ukawaweka kwenye bwawa ukawafuka, baada ya miezi 3 wanakuwa wana uwezo wa kutoa vifaranga. Kwa hiyo ule muda wa kutoa vifaranga, kuna namna tunatoa vile vifaranga mayai mdomoni, lakini pia unaweza ukawavizia wale wazazi.
Yaani samaki unatoa mayai kwenye.
Unatoa mayai mdomoni, wale mayai unaweka kwenye jagi kama incubator tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo ile jagi kuna namna inatengeneza, inakuwa kwa muda wa siku 7 yale mayai yanageuka kuwa vifaranga. Kwa hiyo kuanzia kile kifaranga cha siku 1, kama unahitaji wasiozaliana kuna chakula maalum unawalisha, lakini kama hautaki kuwabadilisha ili wasiwe wao wanazaliana, unaweka sehemu, unaanza kuwalisha kile chakula kwa ajili ya unaweka sehemu maalum ili waweze kuwalisha kwa ukaribu na kwa vizuri, ili waweze kutoka wakiwa vifaranga wazuri.
Kile chakula. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo sasa kwa sisi hatutumii hizo jagi. Sisi tunaweka kwenye bwawa.
Kwa hiyo kila baada ya wiki au kila baada ya siku 3 tunapitisha wavu.
Mm. Mm. Mhm.
Tunatoa wale vifaranga wanaokuwa wametoka kwa siku hiyo hiyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunawaona.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ndo tunaanza, tunaweka sehemu maalum, tunaanza kuwalisha chakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutawalisha chakula cha kuwabadilisha ili wale madume tupu au wao wasiozaliana, maana anapozaliwa kifaranga cha siku moja ana jinsia.
Mm. Mm.
Wanasema ana jinsia wataalamu.
Wataalamu wanasema hivyo.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ile jinsia sasa inakuja kupatikana baada ya siku ya 20.
Mhm.
Kwa hiyo unawalisha chakula kwa siku 20 kwa ajili ya wakitoka hapo wanakuwa sio hawawezi kuzaliana.
Ndio hilo niambia starter ile.
No.
Au vyakula kuna hapo starter bado hapo.
Hapo bado, yani hapa hatujapandikiza.
Yeah.
Hapa tunaandaa vifaranga.
Sawa. Ehe.
Hapa tunaandaa vifaranga.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye kuandalia vifaranga nategemea unataka vifaranga gani, wanaozaliana au wasiozaliana.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ndio unaanza kuandaa vifaranga kwamba wanaozaliana au wasiozaliana. Kwa hiyo niko kwenye process ya kuandaa wanaozaliana na wasiozaliana kwa wakati mmoja.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwamba ukiwatoa tayari wale vifaranga kwa siku moja, wasiozaliana wewe unawaweka, wanaozaliana kama unahitaji wanaozaliana unaweka sehemu, unaanza kuwalisha chakula special, ni powder ila ina protein kwa wingi, ambao unawalisha kwa siku mara 5 kwa siku.
Mm. Nyingine. Mhm. Mm. Mhm.
Kila baada ya masaa 2 unawapa chakula.
Unawapa chakula.
Kila baada ya masaa 2 unawapa chakula ili waweze kutoka wakiwa vifaranga bora.
Mm.
Lakini kama unahitaji vifaranga wasiozaliana unaweka hivyo hivyo, lakini unawapa chakula ambacho kina homoni ya kuwafanya wasiwe na jinsia.
Mm.
Kwa hiyo ili uweze kupata vifaranga wasiozaliana utawaweka kwenye chombo maalum au kifaa maalum, kama kuna apartment unawahifadhi au tenki, lakini liwe linaingiza maji kwa haraka na kuingia na kutoka kwa ajili ya kupata oksijeni kwa wingi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Naam, naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo unawalisha na wenyewe hiyo homoni kila baada ya masaa 2.
Hiyo homoni hiyo.
Homoni ni chakula.
Na chenyewe mnanunua kinatoka nje.
Na sisi tunanunua, no, ni chakula tunaanza kinatoka nje, lakini ile homoni sisi tuna wataalamu wanatusaidia kuiandaa, wanatutumia ili tuweze kuwalisha.
Ah. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo baada ya siku 20 wanakuwa tayari wameshabadilika.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio unawalisha sasa tena, unawaendelea kuwahifadhi angalau kama wiki nyingine 2 ili wawe imara, wawe na nguvu, wawe tayari kupambana watakapopandikizwa kwenye mabwawa, wawe tayari kujitafutia chakula, wawe tayari kupambana na hata kwa kuna maadui humo ndani, wawe wana uwezo wa kupambana na hali ya kwenye mabwawa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Maisha manake pale tuseme ni kwenye nursery tuseme, au kama ni miche, huwezi kutoa mche mbegu unaipanda moja kwa moja kwenye mti hapo kwenye shamba, unakuwa na nursery, si ndio?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Au kitalu.
Kitalu.
Kwa hiyo sisi tunasema ni kitalu cha samaki.
Kwa hiyo hata nasari chekechea yenye kuna chekechea moja na chekechea ile ya pili.
Kuna ya pili.
Kwa hiyo sasa hiyo kisha
Kwa hiyo chekechea ya kwanza ni pale zile siku 20.
Mhm.
Baada ya hapo tunaweka tena chekechea ya pili.
Ya pili hiyo.
Unawatunza pale hata mwezi mmoja kulingana na wewe unataka uwaweke wakiwa na size gani.
Sawa.
Kwa sababu unavyowaweka wakiwa na angalau gramu 5 na kuendelea, inasaidia kwamba ana uwezo wa kusurvive vizuri kwenye mabwawa.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Sasa tumeshaona namna ya kuandaa hivi vifaranga.
Ndiyo.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa niulize swali jingine. Je, kuna hii ni vile ambavyo mnaandaa nyinyi wenyewe wafugaji.
Ndiyo.
Je, kuna vifaranga vyote ambavyo vinatoka labda nje ya nchi mna hiyo ipo?
Na kwa hapa Tanzania waandaaji wa vifaranga wapo wengi.
Mm.
Kuna taasisi ya serikali, kuna makampuni, lakini pia kuna taasisi ya serikali hapa Kingolwira Morogoro, pale wanaandaa vifaranga vizuri sana.
Makampuni na makampuni. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukihitaji vinapatikana pale pia.
Mm.
Lakini sisi kwa ajili ya kupunguza gharama tuliomba wakatuelekeza namna ya kuandaa sisi wenyewe kwa ajili ya kupunguza ile gharama ya kupunguza gharama ya kununua vifaranga.
Mm. Vifaranga. Ndio, ndio.
Ndio.
Na hapo umekwisha maliza kupata vifaranga hivi. Je, vifaranga unaweza ukawachanganya na wale samaki ambao tayari ni wakubwa sasa?
Inategemea unafuga kwa ajili gani.
Ndio. Mm.
Lakini kama unafuga kibiashara inapendeza kila bwawa aweka saizi yake.
Mm, mm.
Wakisha kuwa tayari, kwa hiyo unakuwa tayari kumpa mteja. Sisi hapa wafugaji wapo wengi wengi, sio sisi wenyewe.
Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo kuna wengine ambao na wenyewe wanakuja kuomba.
Mm.
Tunaomba na sisi muweze kutupatia vifaranga.
Mm.
Kwa hiyo tunawaandalia vifaranga, tunawapatia kwa gharama nafuu, sio sawasawa na ile ambao wanakuwa wananunua kule kwenye makampuni mengine.
Mm, mm. Ndio, ndio.
Ndio.
Basi ninakushukuru sana Mama Albina James katika siku hii ya leo tumeweza kushirikiana pamoja katika kipindi hiki cha makala za kilimo na ufugaji, na kama nilivyokuambia mpendwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba tutakuwa na sehemu mbili. Kipindi cha kwanza ndio hichi, tumeona namna ya maandalizi ya kama wewe ambao unahitaji kuweza kufuga samaki, nini ambacho unapaswa kuweza kufanya. Tumeanza tangia uchimbaji wa mabwawa, jinsi gani ya kupandikiza vifaranga, pamoja na maandalizi mbalimbali, uchimbaji, maji ambayo yanahitajika ni maji gani. Umejifunza vya kutosha sana mpendwa mkulima pamoja na mfugaji. Na kwa sasa basi nikushukuru sana na nikushukuru sana
Asante.
mfugaji wa samaki kutoka hapa katika maeneo haya ya Turiani.
Asante.
Mungu aweze kubariki sana kuwa nasi.
Amen.
Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Ungana nasi tena wiki ijayo katika sehemu ya pili sasa ya namna ya ufugaji wenyewe wa samaki. Tutajikita hapo. Na uliniambia kwamba vile vyakula vile vinatumika pia kwa samaki vile ambavyo mnanunua nje, ni hivi?
Ndio.
Sasa jaribu kuwa katika mabwawa haya. Ni haya mabwawa yetu. Tuangalie tunapofunga kipindi chetu hiki, samaki watakuja.
Watakuja.
Samaki hawa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama unavyoona samaki hawa wanaonekana kwa uzuri kabisa, na hiki chakula sasa nitatupa hapa nione, tuone sasa wanapo, naona wanakimbilia kwa wingi kabisa. Wanakimbilia kwa wingi kabisa. Na hivi ndivyo namna, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapomaliza kipindi chetu hiki cha makala za kilimo na ufugaji. Mali utaipata shambani kama unavyoona hivi. Huu ni ufugaji wa samaki au kilimo hiki cha samaki. Asante sana kwa nasi, endelea kutazama vipindi vya Hope Channel Tanzania, runinga inayobadilisha maisha yako.